Baby girl pendo, usinibanie
Yaani hii mshahara naingoja sana. Leo ni Sunday, hata sioni marupurupu hapo.
Usinibanie upendo, sitaki kuwa single, usijeniacha mrembo. Kama nyota navyometa sina shai, napanga trip nikupeleke Dubai, unachotaka mwenzako mimi nitabuy, so machungwa nanasi hata iwe bye bye, wasikudanganye kwamba unifai.
Kwani huyu msupa na yeye aliniambia atanitembelea hapa kazini kwangu, mpaka sasa hii simuoni. Acha tu, asipokuja ni sawa pia. Tena lale.
Oh baby girl pendo, usinibanie upendo, mi sitaki kuwa single, usijeniacha mrembo. Oh baby girl pendo, usinibanie upendo, mi sitaki kuwa single, usijeniacha mrembo. Kama nyota navyometa sina shai, napanga trip nikupeleke Dubai.
Oh, babe, mambo?
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Nimekumiss.
Kwani kazi imekuwa mingi aje?
Kazi imekuwa leo hakuna kazi. Si unaona tu nimeketi tu. Unaweza kaa?
Mpaka unalala.
Eh, unaweza kaa. Usikie uko huru. Vipi, uko aje?
Niko poa.
Umeshinda poa?
Eh.
Nilikuwa nimekaa hapa hivi nimetulia. Nimefanya fanya kazi. Nimeona acha nikae nitulie kidogo. Naendeleaje lakini?
Niko poa.
Mama uko aje?
Niko poa.
Uko poa? Nimemiss.
Sikuja kumtembelea siku moja.
Natamani hata siku moja nitenge muda nije nimwangalie, lakini unajua siwezi kuja mikono mikavu kwa mama. Unajua?
Si bora mnajuana.
Sometimes heshima ni muhimu bana. Unajua unapoenda kwa mama pale, unapaswa uwe umeshikilia juara japo ya kasukari hivi ama hata kama ni kachumvi.
By the way.
Unajua mama akiona chochote hata kama kikiwa kidogo, yeye anashukuru.
Anashukuru.
Yeah, hiyo ni baraka, yaani hiyo ni baraka tosha.
Lakini uko poa.
Niko poa? Nashukuru Mungu, nilikuwa nimekumiss sana.
Hata mimi.
Nilikuwa najua ufiki leo. Nilikuwa nimeona ai, si saa ngapi?
By the way nilitoka mapema lakini kufika huku imekuwa noma sana. Juu kumekuwa na jam huku chini. So gari ilikuwa inaenda polepole.
Oh, mimi niko poa. Hizi kazi tu ndo nang'ang'ana nione venye kutakuwa, Si ndio?
Ni kung'ang'ana.
Otherwise mazuri.
Mimi sina mazuri, nilikuwa nimekumiss tu.
Walai.
Eh.
Anifanya nipagawe zaidi. Sababu yani kwa vile ninavyokupenda, yani naweza fanya chochote kwa ajili yako.
Kweli?
I swear. Nafanya chochote kwa ajili yako mimi. Mimi nakwambia ukweli.
Ndio maana nakupenda.
Walai. Nakwambia hivi, kwanza niko na plan. Nafikiria vile ambavyo nitakuoa. Nafikiria vile ambavyo nitakuoa. Yaani napiga tu hatua tu nipate hii mshahara. Nataka nifanye miezi mingapi? 3 peke yake. After miezi 3 nakuja na kutolea posa.
Wallahi nitafurahia.
I swear. Mi hiyo ndo plan yangu.
Hata mimi nangoja, nitafurahia sana.
Si ndio? Uko tayari nikuoe?
Mm.
Nitaenjoy sana hiyo siku ikifika.
Sawa.
Nitaenjoy sana na ndio maana yani ninavyokuona, yani napata faraja kubwa sana katika moyo wangu. Nafarijika zaidi.
Kweli niliangukia.
Sana. Mimi?
Eh.
Mimi ni mwamba. Kwani uniamini? Hebu kwanza amuka nikuone vizuri. Unajua ninapokuona, I say, nakwambia yani eh? Yaani nakwambia nikikupeleka kwa mamangu hivi, I say anasema yani mamangu anasema I say, yani mwanangu Ulipata mke.
Ulipata.
Unajua hajui kama niko na girlfriend, namdanganyanga tu.
Sim surprise siku moja.
Namwambianga, ananiambianga si uoe, miaka inasonga. Mimi namwambia saizi mama nipe muda. Muda wangu ukifika.
Muda ndio hii sasa.
Lakini muda ikifika, mimi nakwambia wacha, mimi namwambianga tulia mama. Au mambo mengine mwachie Mungu, bora uzima peke yake.
Oya,
Vipi boss?
Kwani uko kazi ama unafanya nini? Uko kazi ama?
Samahani babe.
Eh?
Samahani boss.
Huyu ni nani?
Mchumba wangu.
Mchumba?
Naam.
Kwa kazi? Angalia kwanza vile umekaa, angalia pe umekaa.
Nimekuajiri kukatiana ama kufanya kazi?
Huyu ni mchumba wangu, bosi wangu.
Ni mchumba sasa akataa. Sasa kama ni mchumba ndio umeleta kwa maeneo ya kazi. We, kwani huyu jamaa anakupea nini yenye lazima anakupea nini huyu? Anakupea nini?
Kila kitu.
Kitu kaa gani? We mister. Yaani wewe umeona maeneo yote ya kukatiana, umeona kuja katia kwa mlango. Pale ambapo nimekuajiri. Mshahara ikiingia, yani kazi yako tu hii pesa kidogo inakupea ndio unadanganya huyu msichana mrembo kama huyo. Hizi ndio vitu zangu bwana. Hizi ndio vitu zangu bro. Hebu kwanza, hebu songa huko, songa huko, songa huko. Mrembo, kaa, kaa, kaa hapa kwanza, kaa hapa.
Boss. Na maana sisi
Ni mrembo, nyamaza bwana, nyamaza. Yaani wewe unaweka msichana mrembo anasimama kwanza, hiyo ni offense.
Ina maana sisi Sisi hatuna mamlaka ya kupenda, sio?
Yaani, eh? Si eti hamna mamlaka. You are using the freedom you have at the wrong place, bro. Eh? Sasa ukisha kuja na piskali kama hii hapa hivi sasa hapa kwa kazi na wewe ni soja tu. Pesa na kulipa hata pekee hizi nunua nguo za amevaa. Eh? Unataka uchague kitu, unataka kazi ama unataka urembo? Unataka kazi ama mapenzi?
Sasa kazi.
Angalia hata hauna hata viatu za kazi. Hizi ndio viatu za kazi. Hizi ndio viatu za kazi bro. Hizi ndio viatu za kazi. Wapi boots?
Leo ni siku ya Jumapili.
Wapi boots?
Siku ya Jumapili.
Wapi nini ya kazi? Wapi rungwe nilikupea kulinda saa hii hizo kitu utakupea wapi? Angalia hii ni overall nilikupea kazi hii yangu, hizi ni overall yangu ya kazi kweli bro. Eh? Umejua nataka nikufanyie favor. Na nitakufanyia favor juu umekuja uko na mrembo. Ninakufanyia favor. Hii ni favor. Kama sivyo sasa hivi ungekuwa kwa nyumba, ungekuwa nimeshafuta kazi.
Lakini nitendee haki.
Si haki.
Naam. Ndio ni bosi wangu.
Eh? Sasa nakufanyia tu favor tu, nataka mimi sitaki nikuharibie kazi. Unaenda kuna familia inakutegemea, lakini sasa itafanya.
Okay, mimi nipo tayari kuacha kazi.
Eh?
Babe, tuamke tena.
Utaacha kazi bro na ujiwezi.
Utakula nini?
Eh,
Si apologize.
Sasa nitamwambia nini wakati nasikia venye naongea?
Hata mdemu ako na akili kuliko. Yaani uweze apologize, unataka kuacha kazi bro. Unataka kula nini? Unataka kula nini?
Tutakula nini tukienda kwa nyumba?
Eh? Ah, mrembo sijali. Usi hata kaja kazi mimi niko hapa. Vipi simama. Simama, mimi niko hapa. Unaona hii vitu kama hizi ndio vitu zangu bro, eh? Utaenda na mimi ama utabaki na yeye?
Sasa nitabaki aje na yeye na hana kazi?
Eh?
Nitabaki aje na yeye na hana kazi?
Si tuingie. Bro, fanya kazi bro. Ukikuja na baiskeli hapo hiyo unaniletea. Fanya kazi. Kaa huko. Acha kuangalia, angalia huko. Nitakufuta kazi bro, angalia huko.
Je, alipenda kwa moyo wa dhati, alitoa yote bila kubakisha kitu, aliahidi mbingu na hata bahari, akisema wewe ndiye ndoto yangu ya kweli. Alikesha akituma meseji za upendo, moyo wake wazi kama kitabu. Alimpa maua, tabasamu na ahadi, hakujua kesho ingebadilika ghafla.